Kauli hiyo imetolewa na meneja wa TANROADS mkoa wa Ruvuma baada ya jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani kufanya msako wa kukamata madereva wanaodaiwa kukiuka sheria za barabarani. Lakini madereva wanaoitumia barabara hiyo ya Songea kwenda Njombe wanadai chanzo cha ajali zinazotokea katika barabara hiyo ni ubovu wa barabara yenyewe.
Barabara sio nzuri. Kwanza kuna kona mbaya, isitoshe wakati wa mvua, mvua zilikuwa zinanyesha, barabara inakuwa inateleza sana.
Kwa tunaomba serikali ijaribu kuangalia hata namna ya kuweza kurekebisha barabara ama kuweza kuitanua hata barabara. Kuna sehemu zingine kona imebana kabisa, kwa unakuta kona imebana huku kuna shimo, hapo hapo katika kupanda kuna shimo, afu barabara yenyewe inateleza.
Barabara hiyo inadaiwa muda wa lami iliyowekwa tangu mwaka 1984 imekwisha muda wake, hivyo jua likiwaka lami hiyo inayeyuka na mvua ikinyesha barabara hiyo inateleza. Lakini RTO mkoa wa Ruvuma amesema madereva wanapaswa kuzingatia wajibu wao.
Pamoja na barabara, wajibu wao kama dereva ni upi barabarani? Kwa sababu wajibu mkubwa wa dereva ni kuepusha ajali isiweze kutokea, eh? Aidha kugharimu maisha yake mwenyewe, kugharimu maisha ya watu wengine. Ndio kitu ambacho tunachosisitiza zaidi kwa watumiaji wa barabara.
Meneja wa TANROADS mkoa wa Ruvuma amesema serikali ipo kwenye mchakato wa kutafuta fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi wa barabara hiyo.
Barabara ya Njombe Songea ni ya muda mrefu na serikali kuona hivyo imekwisha fanya upembuzi yakinifu TANROADS na design ikwisha kamilika na imeingizwa kwenye bajeti kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami. Kwa hivyo muda wote pesa ikipatikana, ujenzi utaanza ambao utajumuisha utaanzia Songea mpaka Njombe.
Hata hivyo, meneja wa TANROADS mkoa wa Ruvuma amesema wakati ujenzi ukisubiriwa kwanza, wanaendelea kufanya matengenezo madogo madogo ikiwemo kuziba mashimo yaliyopo ndani ya barabara hiyo ili kuhakikisha inapitika vema. Mimi naitwa Mawazo Mwaijengo, Azam News, Ruvuma.